Kamati ya mawaziri 8 wanaoshughulikia migogoro ya ardhi imewataka wananchi waliovamia eneo la msitu wa Kuni maarufu kama CCT kusimamisha uendelezaji wa ujenzi na kuagiza uongozi wa wilaya na mkoa wa Morogoro kuhakikisha unatoa vibali vya ujenzi ili kuepusha wananchi kuvamia maeneo ya hifadhi. Wakizungumza na wananchi wa eneo la msitu wa Kuni ambao siku chache zilizopita tuliripoti tukio la wakazi hao kuvunjiwa nyumba zao kwa kudaiwa kuvamia eneo la msitu wa Kuni ambao ni eneo la hifadhi.
Serikali yetu na nchi yetu inaongozwa kwa sheria, taratibu na miongozo. Nataka niwaambie bila kuwaficha, kwa wale ambao hawamo ndani ya hizo hekta lazima tutawaondoa, kwa sababu kwanza hamjafuata utaratibu, lakini pili hamna vibali, lakini tatu aombaye hupewa. Kwa nini hamuombi kabla? Nyie mnaenda kuotesha nyumba kabla, halafu mnapiga kelele kwamba serikali inawaonea. Ni nani amevamiwa kati ya msitu au wananchi? Nani amemvamia mwenzie? Sasa tunachowaomba kwanza, kusimamisha ujenzi kwenye eneo la msitu. Kwa wale ambao mmeotesha nyumba zenu, msimame kabisa. Tutaangalia wale ambao wamejimilikisha maeneo makubwa, lazima tuyagawane, kwa sababu wote ni wavamizi, hakuna aliye halali. Kwenye yale maeneo ambayo serikali imeyaachia, lazima tuwapange upya ili msiendelee kuvamia huku. Ni mwenye uchungu, nimemega hekta 2000 alafu bado mnakuja tu tena, sio sawa. Naomba watu wasijenge bila vibali. Vibali vya ujenzi vitolewe, kwa sababu kuna namna ya kujenga nyumba inatakiwa iangalie wapi, choo kiangalie wapi. Sasa mwingine choo kiko huku, mwingine choo kiko huku, sijui la kuoshea vyombo liko pale, sio sawa.
Nao baadhi ya mawaziri wanaokamilisha kamati hiyo akiwemo waziri wa mifugo na uvuvi Dr. Mashimba Ndaki pamoja na naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Ridhiwani Kikwete wamesema kuwa wananchi hao walipewa eneo lenye ukubwa wa hekari 2000 ambalo litapangwa ambalo litagawiwa tena upya kwa usawa na hakuna mwananchi yoyote atakayepata eneo kubwa kumzidi mwenzake. Lakini akawatahadharisha kuwa uvunjaji wa nyumba kwa wavamizi bado unaendelea, hasa kwa wale wanaokiuka masharti waliopewa.
Kuna watu hapa ni maaruatani, wanajifanya kupanga wenzao, wamepanga wenzao mpaka kuvuka lile eneo tulilopewa. Eneo tulilopewa litapangwa vizuri, linapimwa vizuri, ili kila mmoja apate eneo la kuishi huko. Eneo letu tulilopewa tujenge nyumba ni hekta 2000, na nyumba zote zilizoko kwenye hilo eneo zimehakikiwa au zinaendelea kuhakikiwa ili zijulikane. Eneo ambalo halijajengwa nyumba na lenyewe linahakikiwa, linabaki ni eneo la serikali. Ili tuishi bila kuvurugana, lazima tufuate hizo sheria, hizo kanuni tulizojitungia, taratibu tulizoweka. Ya kukaa anakuja mtu anakukatia, anakwambia mimi ndio aluatani hapa, chukua kiwanja wewe usizubae. Na waombeni sana, muwe macho na watu wa namna hiyo. Utatupa hela yako bure, tutakuja kubomoa, alafu wewe utapata hasara.
Tulikuja kwa mara ya kwanza mwaka 2019 kuangalia juu ya maeneo ambayo yana migogoro ili tuweze kufikia sehemu ya kufanya maamuzi juu ya mustakabali mzima wa maisha ya wananchi. Nyinyi mnataka nchi ya namna gani? Kikao ambacho kimeamua nyinyi muondolewe. Anakuja Rais Samia Suluhu Hassan anasema hapana, nendeni mkafanye kazi ya kurasimisha watu wangu wapate na makazi ya kukaa. Na mimi nataka nikwambieni, kama kuna jambo ambalo mmekosea, na aliye kiongozi wenu hapa anatakiwa asimame aombe radhi, ni jambo hili.
Kwa hiyo si kwamba kuna uvamizi, ni sehemu ya watu wamekaa kihalali. Ilipofika mwaka 1991 kukawepo na GN ya serikali ya kuutambua huu mtaa unaopatikana manispaa ya Morogoro Kwa hiyo ile ya kusema kwamba tuko Mvomero lenyewe imetushtua, labda kuna GN nyingine imetangazwa. Lakini 2010 kuna GN nyingine ya serikali kufanya mitaa 11 kata mpya ya Mkundi. Kwa hiyo kitendo cha kusema hawa ni wavamizi kwa kweli inatia huruma kidogo. Tunawaombeni, tuko tayari kuipokea kamati ya upimaji, lakini kamati inapokuja tunaomba izingatie sheria za upimaji wa ardhi.
Mimi ni Musa Matias na hii ni Simamia TV.